Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko hapa na Shetani wa Yanga na shabiki mwenzie wa Yanga, wako njiani wanaelekea Taifa kwenye mchezo wa MC Alger vs Young Africans, mchezo ambao unapigwa Benjamin Mkapa. Bwana Shetani, mambo vipi?
Ah, mambo poa. Naenda zangu Taifa. Leo ninaenda zangu wapi? Taifa. Tuna jambo letu.
Mna jambo lenu leo.
Ehe, jambo letu wana Yanga. Linatuhusu wana Yanga. So wale walioshindwa. Leo lazima mtu afe tatu. Huo ni uhakika. Anakufa tatu. Niko na kaka yangu Sharifu katoka Tanga, Morogoro, kashaharibu zaidi ya milioni na kasema wachezaji anawapa hela za kutosha leo au Yanga nzima. Leo lazima tunampiga mtu goli tatu. Yaani Nyasa ni lazima, wana Yanga lazima. Yaani hiyo ni lazima. Zinaanzia tatu na kuendelea.
Kwa leo kuna gusa achia twende robo finali.
Ah, gusa achia. Watu wote ambao wanaangalia J3 Bruce Lee, ule mfumo aliuleta yeye, anagusa na achia. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Leo ndo tunaenda kunyanyasa hii timu. Na sio hii timu tu. Timu yoyote Tanzania na ambayo sio ya Tanzania. Huu mfumo au huu msemo wa gusa achia mpaka kwao ni kwa ajili ya kunyanyasa timu zote za Tanzania na za klabu bingwa.
Bwana, kuna clip moja inatambaa sana kwa mtandaoni. Kuna yule nabii ambaye aliwaombea Dube, anasema kwamba kuna timu moja tu itakwenda robo finali na sio nyingine. Wenyewe wanasema kwamba Simba ameenda robo finali, kwa Yanga haitavuka leo kwenda robo finali.
Ah, huyo nabii sio nabii yule, yule anatafuta kiki. Yeye anatafuta ugali tu. Yeye anajua kwamba gusa achie.
Ah bwana.
Sasa wewe, mimi nimetumia nini? Nimechukua calculator, nikapiga moja jumlisha sufuri, nikawa na sufuri. Watu wakasema Yanga akafanyaje katoka. Nikaja nikaenda Kongo, nikatoa haya. Moja jumlisha moja ni ngapi? Moja. Nikaja hapa nikapata ngapi? Tatu. Sasa hivi na saba. Saba ongeza tatu ngapi? Calculator hiyo.
Waarabu wamekuja kimafia sana.
Na kuambia hivi, Nyasa, nisikilizeni. Tunaenda Taifa kuangalia mpira sasa hivi. Sasa hivi saa 3 asubuhi. Na kuambieni Mwarabu anakufa goli tatu.
Anakufa?
Goli zinaanzia tatu. Sio moja, sio mbili, zinaanzia tatu.
Bwana. Leo ni gusa achia twende kwao.
Hii gusa achia twende kwao. Leo lazima afungwe tatu.
Bwana. Bwana Shetani vipi? Unamwonaje Clement Mzize?
Mchezaji wa Kitanzania ambao ni mrefu. Ndani ya mwili wa Clement Mzize hakuna madawa ya kulevya, hakuna bangi, hakuna gongo, hakuna sui nini wala mama cabbage sui mara mapiza wala nini. Kuna ule ugali, ana zile nyama za Mungu kabisa, hamna makemiko mle. Mtoto mrefu.
Aziz Ki vipi?
Yule Aziz Ki ni mchezaji karudi kule. Na yeye tumemrudisha yule.
Karudi.
Walikuwa wametaka kumpoteza kwenye game.
Bwana.
Wamemtumia Hamisa na uchawi. Sasa tumemweka sawa. Alipiga alida goli moja. Na hapa Mazembe akamweka. Sasa huyu Aziz Ki ana la kwake moja.
Anakuwa leo moja.
Mzize lake moja. Alafu watakuja kushangaa leo dunia ni ajabu.
Bwana.
Aucho naye anapiga goli.
Bwana.
Kama kawaida, ikishindikana Tabaka anaongeza lingine.
Bwana, tumsikilize ndugu yako hapa. Bwana, mambo vipi?
Bwana safi, mambo vipi?
Salama kabisa. Tunaona uko na shetani wa Yanga hapo.
Mimi naitwa Sharifu.
Umetoka wapi bwana wewe?
Nimetoka Morogoro kuja kuangalia game.
Bwana, vipi? Leo vipi leo mnatoka?
Leo ushindi kawaida. Yaani ushindi kawaida.
Ushindi.
Yanga sehemu kama hizi Yanga hawezi kuchemka.
Bwana.
Timu imejipanga na washabiki tumejipanga.
Leo gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende robo, sio kwao. Gusa achia twende robo, sio kwao.
Twende robo.
Tunaenda robo.
Watani zenu wanasema gusa achia rudi Jangwani.
Wao sio sisi. Wanazungumza wao sio. Kwanza wao kombe la watu walioshindwa, sisi tupo kila ubingwa. Ni vitu vitu tofauti.
Mtajaza uwanja leo?
Kama kawaida.
Mtajaza leo?
Uwanja lazima ujae.
Ishajaa mpaka hapa napigwa simu ishajaa.
Yanga kwenye jambo kama hili hatuna jambo dogo yani. Yani kujaa uwanja ni kawaida. Na leo pointi tatu ni muhimu.
Yanga.
Vipi unaonaje kikosi chako kwenye
Kikosi changu kipo vizuri. Kikosi changu kipo vizuri, kipo fiti. Kama nimeshinda ugeni, shinda kushinda nyumbani. Nyumbani nashinda.
Lakini mchezo wa raundi ya kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ulifungwa nyumbani na Al Hilal.
Sawa, ni mpito, ni hali ile, ni kipindi cha mpito nimepitia. Sasa nimerudi kwenye usawa, nipo kwenye ubora.
Kwa leo Mwarabu anakufa leo.
Yaani kama kawaida.
Wameingia kimafia sana hapa mjini.
Hata ingie kimafia, yani kutoka leo ni vigumu.
Bwana Shetani, mnajiamini nini sana?
Naam. Nina kiongozi, nina wachezaji. Kuna Digi Diarra nyuma. Pale round about kuna Aucho na Mzize. Kikosi changu chote kiko sawa. Siko umenielewa? Kabla sijaongelea kikosi. Kwanza tunawashukuru sana Kafu. Yaani hao viongozi wa Kafu, Mungu awabariki. Wametenda haki. Nchi yetu ni nchi ya amani. Bendera yetu haina alama nyekundu. Bendera yetu ni safi. Sasa hawa makoro wanang'oa viti, wanaanza kupigana na mabeberu. Sasa naomba tena Kafu, walichokifanya, hii adhabu waliowapa ni ndogo, mpaka kwenye ligi wafungiwe. Na pia washabiki wa Simba wote Tanzania, Nilikuwa naomba wale vijana wale panyarodi waliokamatwa Kongo wakapigwa marisasi na washabiki wa Simba wote wapewe adhabu hiyo. William wa Simba yule William yapigwe risasi la tumbo. Kinyago Tabata yapigwe risasi na makalio. Wapewe adhabu hiyo wote washabiki wa Makoro. Mbona pia adhabu wasingie uwanjani vya adhabu hivi?
Leo unaweka hadi gani shetani?
Nasema hivi. Mwarabu leo. Leo Jumamosi tarehe 18. Msipompiga goli 3 na kuendelea. Naomba washabiki wa Simba waende kwa maskari. Wachukue bunduki. Tunajua ile bunduki. Sina kile kinani kichuma kirefu mbele. Kile kishimo kile. Kile kinani kichuma wanichomeke kwenye tundu. Wakichomeke kwenye tundu waninamishe, wakichomeke kwenye tundu. Hilo tundu silitaji. Alafu wafyatue risasi. Kinyago yeye ndo apige. Yaani sio kama amenielewa hapo. Hiyo ni hadi inatekelezwe.
Ahadi gani bwana shetani bwana? Wewe mtu anyang'anya askari bunduki.
Waombe.
Kwa nini nywele zako zisinyolewe?
Waombe.
Kwa nini usiweke nywele zako?
Haya, ngoja niweke ahadi nzuri. Leo msipompiga Mwarabu Baba Rabiat, naongea mbele ya Sharifu. Naomba shabiki wa Simba wachukue glasi 10, glasi 10, glasi 10 waziweke kwenye kinu hizo glasi, wasitwange hizo glasi. Watwange Kinyago Tabata, twange mbele ya mdogo wangu Pamela Walikamwe. Watwange hizo glasi ziwe kama unga. Ni bonge la sumu hatari. Dakika 3 shatoka duniani. Wachukue huo unga wanilishe, wachukue na maji waninyweshe, nife. Na nikiwa nasema Mwenyezi Mungu naomba unisamehe, nataka kutoa shahada, wakunje kidole kwenye msiba. Sheikh akijichanganya akasema marehemu Baba Rabiat Mungu amsamehe. Kofi. Mwanangu Rabiat akisema baba yangu wamemuua. Kofi. Pamela Walikamwe akisema kaka yangu, piga ngumi ya ziwa mpaka afe Pamela Walikamwe. Na nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naiomba serikali yetu tukufu iliyotuletea amani Tanzania, na mpaka leo tuna amani. Majanga ya dunia imeyaondoa, hatuyasikii, tuna amani ya kutosha. Sasa hivi hata ukidondosha hela barabarani hamna wa kuokota, watu wanaziacha. Serikali yetu ya tukufu ikisikia hiyo habari kwamba Baba Rabiat wamemuua, ni mambo ya mipira hiyo serikali. Msiingilie tena, msifie, mseme hawa wanafanya ubaya ubwela, msiwaweke jela wala nini. Leo kama simfungi kwanza goli 3 huyu beberu.
Kwa hiyo shetani, kitu gani kinachokupa kiburi cha kuweka ahadi kama hiyo?
Wewe gusa chio, unajua manake katika makocha wa Tanzania au makocha wa dunia waliopewa kibali cha ukocha na Mungu ni kocha huyu. Huyu anaitwa Gusa Achia. Gusa Achia mpaka kwao. Unaona tulienda kugusa kwa Mazembe. Tuligusa tukaachia, tukampiga goli moja, tukaja na Suluhu. Tukaenda kwa Al Hilal tukagusa tukaachia, tukampiga kimoko. Sio kama umeelewa hapo? Alafu Mazembe akarudi hapa, tukagusa tukaachia, tukampiga ngapi? Sasa leo huyu Mwarabu tunagusa yani kufa nyingi kaka. Kaka. Hey, kaka twende GACM.
Kama kawaida, kama kawaida.
GACM.
Kwa leo gusa achia twende robo finali.
Twende robo finali.
Mimi nasema nataka nivushe sasa. Gusa achia mpaka kuchukua kombe la klabu bingwa la ligi ya ndani.
Shetani bwana.
Nakwambieni ukweli. Tunachukua makombe yote, yani hata wakiweka kikombe cha demu tunabeba. Yanga imekuwa baraa, Yanga imekuwa nzuri, inapiga mwingi. Yanga nataka niwapeni siri. Hakuna mchezaji wa Yanga anayolipwa mshahara mwisho wa mwezi, hayupo. Sasa hivi tunalipa kama Real Madrid, Barcelona. Tunalipa wachezaji kwa siku 4 4 tu. Kila mchezaji siku 4 anapewa milioni 30. Aziz Ki anakula milioni 100 kila siku 4. Tuna hela.
Kama leo shetani mambo yakienda ndivyo sivyo itakuwaje Benjamin Mkapa?
Hilo litoe. Ni sawa kusema sisimizi awe mrefu kuliko tembo. Inawezekana. Yaani leo lazima afwe.
Kwa hiyo lazima mshinde nyinyi.
Lazima anakufa, ni gusa chia anakufa.
Bwana, leo lazima mshinde leo.
Ushindi lazima, sio ombi, ni lazima.
Ni lazima.
Ni lazima tushinde, sio ombi, lazima.
Sio ombi. Ndio maana umejitokeza toka Morogoro.
Ndio maana nimejitokeza toka Moro kuja kuangalia game.
Bwana, niwatakieni kila laheri kwenye mchezo leo.
Sisi tunashukuru.